Mchezaji David Mwantika, nyote mnafahamu siku ya mechi yetu ya Mtibwa alianguka katika dakika 65 ya mchezo na alipoteza fahamu. Jitihada kubwa zilifanyika na kuweza kupelekwa katika hospitali ya Zakhem na baadaye akapelekwa hospitali ya Temeke na hatimaye kupelekwa katika hospitali yetu ya Rufaa ya Muhimbili. Pale alipata huduma na akalazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na baada ya kufanyika uchunguzi wa kina kabisa na vipimo vya kina na kuangalia mishipa ya damu ya moyo, imethibitika kwamba Mwantika hana tatizo la moyo na sasa amerudi tena. Na katika siku mbili hizi tulianza kuangalia uwezo wake wa kukimbia na uwezo wake wa pumzi. Kwa hiyo alianza mazoezi ya kukimbia dakika 20 kwenda kukimbia dakika 30 na leo amekimbia dakika 45. Kwa hiyo wiki ijayo Mwantika atarudi katika mazoezi na wenzie kama kawaida. Mchezaji Daniel Amoah amesharudi kutoka Afrika Kusini na sasa jana tulikuwa tumetoa nyuzi katika sehemu ambayo alifanyia operation, kwa hiyo yupo katika mapumziko. Lakini mchezaji wetu Yakubu Mohamed ambaye aliumia tarehe 24 mwezi wa pili na baadaye kuchunguzwa na kuonekana kwamba amevunjika mfupa mdogo wa mguu wa kulia, mfupa wa jina fibula. Kwa hiyo alipatiwa matibabu ya kuwekewa POP kwa muda wa wiki 4, na baada ya kutolewa POP imeonekana kwamba bado ule mguu una maumivu makali sana. Kwa hiyo uongozi uliamua kwamba aende naye akafanyiwe check up Afrika Kusini. Kwa hiyo Jumatatu inayokuja tunafanya taratibu za kutafuta visa na Yakubu kama sio siku ya Jumatano ijayo au Alhamisi ijayo atakwenda kwa ajili ya matibabu huko Afrika Kusini. Lakini wachezaji wengine wote wapo salama, wako tayari kwenda kupambana na Mtibwa. Hiyo ndio taarifa yetu ya afya.